Mchezaji ambaye anatengeneza nafasi kwa wengine, mchezaji ambaye dead balls yeye ndio kila wa timu, mchezaji ambaye kwenye namba za klabu na matokeo muhimu ya klabu yeye amehusika. Bado thamani yake unataka afanye nini ili useme mchezaji huyu ana thamani na ana ubora?
Naweza kabla sijakujibu nikakuuliza swali jepesi tu.
Muuliza naulizwa niulize.
Nakuulize tu. Una Faisal Salum, una Jean Charles Ahoua. Mmoja tu unatakiwa uchukue kwenye timu yako.
Nataka nichukue mmoja tu. Swali gumu kidogo, lakini nitaondoka na Ahoua. Nitakujibu kwa nini? Unataka nikujibu pia?
Unaondoka na Ahoua?
Unataka nikujibu?
Basi.
Unataka nijibu ni
Kama unaondoka na Ahoua basi hata sihitaji ufafanuzi zaidi.
Sasa mimi huu ni mtazamo wangu. Mimi niliuliza kutaka mtazamo wako.
Okay.
Haunijibu mimi.
Mchezaji namba 10 mzuri mimi ninavyoamini. Cha kwanza ni mchezaji bora zaidi kwenye timu, mwenye ubunifu kuliko mtu mwingine yoyote. Hiyo moja. Mchezaji mtulivu kwenye maeneo magumu kuliko mchezaji mwingine yoyote. Mchezaji ambaye IQ yake inafanya kazi kwa haraka kuliko wachezaji wengine wowote kwenye timu. Na ni kwa sababu eneo analocheza linahitaji mtu ambaye kama anafanya setup iwe inaonekana. Kama anapiga, anaonesha kwamba anapiga. Kama anaamua kuchezesha timu, au anakuonesha kwamba naweza nikavifanya hivyo vitu vyote kwa ufanisi mkubwa. Sio lazima awe wa machenga chenga mengi kama ambavyo labda yupo Pacome, sio lazima awe na mambo mengi mguuni kama ambavyo wapo baadhi ya wachezaji kama Chama na wengine. Lakini hata huyo huyo, kwa mfano Ahoua, staili yake ya uchezaji, basi awe involved kwenye mchezo muda mwingi kuliko wachezaji wengine ambao wanaweza kawa pia involved kwa kiwango kikubwa, lakini kwenye ile eneo la 14 ama tunasema zone 14, yeye ndio boss wa lile eneo na anapaswa kuwa mwepesi kung'amua na kujua ni nini ambacho anapaswa kufanya. Swala la set piece ni sifa ya ziada ambayo inaweza kumpa credit zaidi. Umezungumzia kuhusiana na uwezo wa kuhusika kwenye matukio mengi makubwa. Ni sifa mojawapo. Lakini ndio maana nikasema unahitaji Ahoua mwenye improvements nyingi, kwa sababu kuna mechi nyingi tu ambazo amekuwa hafanyi mambo makubwa tofauti na inavyotarajiwa. Mechi nyingi tu. Big moments zake nyingi ambazo unazizungumzia kaziamua kwenye mikwaju ya penalty. Sisemi kama penalty ni goli la penalty, inawezekana ndio goli lenye pressure zaidi duniani na inawezekana ndio goli gumu zaidi ambalo linakuwa underrated, lakini haitoshi pekee ku qualify zile sababu za mimi kumwona mchezaji mnyumbulifu, mbunifu na kufanya vitu vingine vya ziada. Binafsi over Faisal, huwezi ukaniambia kwamba yani huwezi ukaniambia kwamba Ahoua atakuwa bora kuliko Feisal Salum Abdallah Fei Toto.
Aziz Ki msimu uliopita ni kiungo namba ile aliibeba Yanga na aliongoza kwenye ufungaji. Awamu hii pia kwa Simba Ahoua namba ile ile nyuma ya striker wa mwisho inaonekana kuibeba Simba mpaka sasa. Hauoni kwamba pengine kwa sasa aina ya namba 10 pia wanatakiwa kuwajibika kutokea kwenye matokeo ya kufunga na wachezaji wengine kucheza kitimu, kuinvert, kuja kusaidia kutengeneza mashambulizi kwa pamoja?
Sio, sikatai hata kidogo namba 10 kufunga. Na ndio hapo tunapopaswa kuelewana, kwa sababu hata Fei Toto alikuwa mfungaji, si ndio? Lakini ukiwa realistic ama ukiwa umenyoka, leo una Mayele pale mbele, Ahoua anaweza kuwa mfungaji bora kwa mazingira yapi? Aziz Ki anaweza kuwa mfungaji bora kwa mazingira yapi? Mayele yupo pale mbele. Kwa hiyo utagundua kwamba unalazimika kula kilichopo badala ya kula unachokitaka, kwa sababu una upungufu sehemu. Leo hii Simba striker ambaye anaweza akakupa assurance kwamba leo sasa nimesimamisha mtu pale mbele ni nani?
Hamna ise.
Sijui ushanifahamu. Aziz Ki amechukua kiatu cha ufungaji bora, pale mbele alikuwa anacheza nani?
Joseph Gede. Lakini ukiangalia Gede mwenyewe performance yake ilikuwaje? Kennedy Musonda in and out, si ndio? Sasa hivi tangu amefika Prince Dube, unamwona Aziz Ki kwa pia kwenye vile vitu. Tunaweza tukasema na msimu mbaya. Vipi kuhusu Pacome Zouzoua? Maxi Mpia Nzengeli. Lakini ukiangalia wanaofunga zaidi ni nani? Clement Mzize ambaye amekuwa akitumika pale pamoja na Prince Mpumelelo Dube, ambao wote wamekuwa wakitumika zaidi pale.
Na Dube.
Kwa hiyo kuna wakati ambao hao viungo wanakuwa wafungaji bora kwa sababu timu nyingi hazina mastriker wazuri.
Hiyo umeijibu kiufundi sana. Hata kwenye message hapa, miongoni mwa maswali ambayo yameulizwa ni swali limeanza na neno kwa nini, na wewe inabidi ulijibu kwa nini. Swali la kwanza limeuliza kwa nini mechi za Simba zinafululiza lazima tuone penati na kadi nyekundu? Wa pili akauliza kwa nini mechi za Simba lazima ziwe na penati hivi karibuni? Na swali la mwisho kuna mwingine hapa akauliza kwa nini Simba tu? Unaweza ukajibu hilo?
Oho, kwa nini?
Kadi nyekundu, penati.
Swali la kwa nini kila mechi ya Simba inakuwa na kadi nyekundu ama kwa nini kila mechi ya Simba inakuwa na penati? Sasa hilo majibu yanaweza kawa ni mepesi tu. Na wepesi huo ni kwa sababu leo tunavyozungumza penati ni matokeo ya wewe kufanya makosa kwenye box. Na kwa nini unafanya makosa? Ni mambo mawili. Unakuwa umezidiwa speed, acceleration ya opponent wako ni kubwa kuliko wewe, ama upo kwenye pilika pilika za kuokoa, unapapara. Kwa hiyo unalazimisha kuokoa haraka, unajikuta unafanya makosa. Nitakupa mfano mwepesi tu. Kwa nini watu wengi huwa wanapata wakati mgumu sana kucheza na baadhi ya timu ambazo zina solo wengi, solo players wengi, watu wanaokimbia na mpira? Ni kwa sababu kwenye mazingira kama hayo ni lazima utajikuta unalazimika kutenda madhambi ili uweze kucheza huo mpira wenyewe. Lakini kinyume na hapo hakuna excuse yoyote ambayo utaiweka ili watu waweze kuelewa kwamba ulikuwa huna kusudio hilo. Kwa hiyo penati, kwenye tukio la penati ama kwenye matukio ya penati, nafikiri labda inawezekana kabisa Simba wana spidi kubwa wanapofika kwenye eneo la mwisho kiasi ambacho opponents wanakuwa disorganized na wanalazimika kufanya makosa. Lakini cha pili, inawezekana Simba wanashambulia zaidi na wanawalazimisha opponents wao kuwa dhaifu,
Kwa nini Upete unatumia neno inawezekana? Wewe pia si huwa unaona?
kwa sababu matukio baadhi yamekuwa na utata, baadhi yamekuwa matukio halali. Kwa hiyo ndio maana nasema inawezekana. Lakini pia swala la kadi nyekundu, inawezekana waamuzi wanaona Simba naonewa. Yes,
Waamuzi ndio wanaona.
wanaona kwamba Simba naonewa kiwanjani, kwa maana hatendewi haki na timu opponents, wanafanyiwa matukio yanayolazimisha, wanakosewa adabu kwa kiwango ambacho kinalazimisha wao watoe kadi nyekundu. Lakini it's very disgusting.
Gift Choni, hebu njoo kwanza.
Na nakumbuka mechi ya Namungo,
Njoo kwanza, njoo kwanza. Maana Upete anajibu kwa namna ambayo hataki kunyoka.
sikia, mechi ya Namungo kadi nyekundu ilifutwa. Ndio maana mara zote natumia neno inawezekana. Natumia zaidi neno inawezekana kwa sababu kafika. Oh. Natumia zaidi neno inawezekana kwa sababu wakati mwingine sio issue ya nini unachokifikiria kwa wakati uliokuwepo. Ni swala la namna gani ambavyo wachezaji wanaweza kawa wana react kulingana na mwamuzi. Mwamuzi kuna baadhi ya matukio kadi zimekuwa za utata, zimefutwa, lakini zile kadi nyingine zimesimama. Kama zimesimama baadhi ya cards, maana yake kulikuwa na sababu zisizo za kawaida za mwamuzi kutoa kadi nyekundu na haikustahiki kuwa kadi nyekundu. Ndio tafsiri yake. Sasa kama haikustahiki kuwa kadi nyekundu, on earth huwezi ukasema kwamba mwamuzi alikuwa sahihi hata siku moja. Lakini pia huwezi ukasema kwamba basi inatosha tu ule ubora wa kuzungumzia Simba kwamba Simba wamekuwa bora sana, basi ndio maana penalti kila siku zinatokea na kadi nyekundu. Kama kadi nyekundu zinatokea alafu zinafutwa, basi ni wazi kwamba mwamuzi kuna sehemu ambapo amekuwa akijikanganya.
Sawa, swali hilo hilo linarudi kwako Gift Choni.
Ndio.
La wewe unadhani kwa nini mechi nyingi za Simba za hivi karibuni imekuwa ni kama kawaida, penati kadi nyekundu, penati kadi nyekundu? Nini chanzo Nini kinapelekea hayo yote?
Kwanza kinachopelekea yoyote, cha kwanza kabisa ni mentality ya waamuzi. Yaani hicho ndo cha kwanza. Yaani unajua unaweza ukawa una mentality tayari kwamba fulani huyu anajua, si ndio? Fulani huyu yuko hivi. Ina maana yani mfano ikitokea yule ambaye unaamini anaweza, akifanya kitu ambacho sio, unasema imetokea bahati mbaya. Umenisoma kwenye hiyo mantiki hiyo. Sasa kwa upande wa waamuzi it's like tayari wana hiyo mentality kwamba Simba ni aina ya timu ambayo ni timu bora, ni timu ambayo kuna nyakati ambazo inahitaji kupewa governance, inahitaji yani kupewa ulinzi kwa namna ambavyo wanacheza. Kwa hiyo mwisho wa siku kwa sababu ya mentality hiyo inaweza mfano tukio lile lile. Yani mimi hapa nataka nioanishe matukio sasa. Tukio lile lile ambalo limetokea upande wa Simba likatokea upande wa mpinzani wake, walai ukaona mwamuzi anafanyaje?
Wa mpinzani wake.
Anapeta. Twende twende twende. Sasa hapo ndo anakuja kwenye mentality kwamba huyu hii ni nyepesi, lakini anapokuja upande wa Simba, Simba wametumia nguvu zaidi, yani kwa sababu ni timu fulani hivi ambayo inaonekana kwamba kuna quality ambayo wanayo ukilinganisha na wengine, kitu ambacho inabidi yani mimi naamini waamuzi inabidi tu wakiondoe kwenye kichwa chao. Yani haupashi kwenda na hiyo mentality ya moja kwa moja kwamba yani imagine yes, mlinda mlango mara nyingi wanapoteza muda, lakini inaweza tu ikatokea in a case kwamba mlinda mlango tu labda akasogea tu nyuma, labda ameseti mpira, yani ile ya kibinadamu, hata sasa kanyoosha mkono labda kuna kitu nini chacha kashawahi kashamuonesha kadi ya njano. Mtu akionyesha kuhamaki kidogo tayari ameshaonyeshwa kadi ya njano au kadi nyekundu. Ina maana hiyo inakupa picha ya kwamba ni waamuzi tu wameshakuwa na mentality hiyo. Though kifootball wise inaweza ikawa ina sababu ambayo unaweza ukaiona hasa kwenye swala la mkwaju wa penalty. Una mchezaji kama Elie Mpanzu. Elie Mpanzu yeye ni mtu wa kukimbia, kuingia kwenye box, kukaa na mpira muda mrefu. Anapenda kuscreen mpira. Sasa wachezaji ambao wana screen mpira, it means kuna nafasi kubwa ya kufikiwa, ya kuguswa na kutendewa madhambi. Una mchezaji kama Joshua Mutale Budo, naye anapenda sana kukaa na mpira, kuzunguka zunguka nao. Kwa mwisho wa siku aina huyo ya mchezaji ni rahisi kumtendea madhambi. Same applies kwa Kibu Dennis Prosper. Sasa unapokuwa na aina hiyo ya wachezaji, it means ndio maana hata tukiacha swala la penalty nje ya box la 18 yanatokea madhambi mengi. Yaani Simba wanapata nafasi nyingi za kupiga mpira nje ya 18. Kwa mfano kwenye mchezo dhidi ya Mashujaa walipiga 13, foul 13, na kwenye 13 almost 17 hivi 8 ziko karibu na edge ya box. Ni kwamba hiyo siku hakuwa na mpigaji mzuri. Sasa kama wanafanya hivyo karibu na edge ya box, ina maana tena wakiingia ndani ya box kuna nafasi kubwa kwamba ukimgusa mtu tayari ni madhambi. Lakini mimi kwa mfano ninaona zingine zinakuwa ni nyepesi. Yaani siwezi nikapepesa macho. Yaani kuna nyingine zinakuwa ni nyepesi na hilo hilo jambo linatokea upande wa pili, mwamuzi anapeta. Kwa hiyo ninachokiamini zaidi ni kwamba tu ni mentality. Yaani mtu ameshajiwekea mentality, huyu ni Mpanzu. Haya, Mpanzu ametendwa madhambi, mwamuzi bila iana tap kashapuliza. And of course ikitokea umefanya hivyo, yani hizi timu zimeshajiweka kwenye eneo lao. Yani kwa mfano itokeo umewanyima Simba penalty, yani wewe shida yako itakuwa ni kubwa. Baadaye uje kudiscover kwamba ilikuwa bana ni penalty halali. Yani it's better uwape isiwe halali nini utajua mwenyewe, kwa sababu pressure ya wewe yani pressure ya wewe kwa mfano kumnyima Simba haki yake au kumpa Simba haki yake, pressure itakuwa kwako ni kubwa endapo ukimnyima haki yake. So it's better umekosea, sawa tu umewapa penalty, watu watazungumza na mambo yatafanyaje, yataendelea. Wewe kwenye nafasi yako tayari umeshakaa kwenye eneo zuri. Kwa hiyo mimi naamini hilo ndio kitu ambacho kinawatafuna. Sasa inabidi tutafute suluhu ya kuwaondoa huku waamuzi. Yani inabidi tutafute suluhu ya kuondoa hii mentality ya kwamba hawa ni Simba, hawa ni Yanga, hawa ni Simba, hawa ni Yanga, hawa ni Namungo. Yani inabidi mwamuzi aweze kuwa levelize timu zote hizi ambazo zinacheza kwenye ligi, hasa anapokuwa anafanya maamuzi, kwa sababu bila kufanya hivyo kuna upande utaonewa, kuna upande ambao utakuwa unapata faida. Na kwa hili sasa niweke neno ambalo naona litakuja kuwa gumu hapo baadaye. Kuna jambo ambalo limekuwa
Hebu ngoja kwanza. Nataka kuweka neno ambalo unahisi baadaye litakuwa gumu.
ambalo yes, yani litakuwa gumu hapo baadaye. Neno lenyewe ni kwamba tumekuwa tukiimba na kuhitaji VAR.
Ndio.
Maana ya VAR ni video assistant referee. Yani ni inamsaidia referee kufanya maamuzi. Sasa kwa trend nayoiona, tukileta VAR nyumbani hapa, basi tunakwenda kuleta changamoto kubwa sana. Kwa sababu nimezungumzia mentality ya mwamuzi. Mwamuzi akishafanya maamuzi yake kwamba hapa mimi naona ni nini? Ni mkwaju wa penalty. Yaani maamuzi yawe kwenye favor ya Simba au Yanga.
Trust me, yani ile VAR haitakuwa inamsaidia kitu. Yani yeye atakapokuwa anakwenda pale kwenye VAR.
Kwa nini simsaidie ikiwa
Hivyo najua waamuzi, yaani mwamuzi kama kadhamiria anaweza siende hata kuangalia.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kwenye yes, anaweza hata asiende kuangalia. Yani akiwa na ile dhamira ya kwamba yeye amekaa, ametazama, ameona bana mimi hapa nimefunika penalty, mimi sijaona ni laini au ni nini, ukamuita sijui huko, anaweza hata asiende.
Na hivi wabongo tunavyojifanyaga kwamba nani tuoneshe kwamba mimi nina msimamo ili nioneshe ukubwa.
Kwa VAR inaweza ikaja hapo tukaipiga chini wakaendelea na mambo yao.
Kukawa na changamoto vile vile kabisa kabisa.
Funga VAR pale nani uwanja ule wa nani wa Babati ule. Tanzanite kwa raha.
Bwana, ndio kwanza tunakatakata hivyo saa ya kwanza kuelekea kwenye saa yetu ya pili ya bao la asubuhi, show kubwa ya kimichezo, tukiyajadili mengi ya kimichezo. Bado tunayo mengi tumeyafumbata, ni wewe tu kuendelea kushiriki na sisi, lakini pia kushiriki Cheza Pesa. Dakika hizi zilizosalia, dakika hii ndio nakwenda kuchezesha draw ya saa 2 kamili. Wizi tunasema ukimiliki tu line ya Vodacom wewe ni tajiri mtarajiwa.
Ndio Vodacom, wewe ni tajiri ndio, wewe ni tajiri mtarajiwa, wewe ni mwekezaji. Swala lako ni dogo tu kuweza kumiliki mtandao wa Vodacom. Na wanakwambiaje bwana hawa ndugu zetu wa Vodacom kwamba haba na haba hujaza kibaba.
Ujaza kibaba. Ndio.
Tuko vizuri?
Na ndivyo ilivyo.
Tone tone hujaza buyu la nini? La asali.
Aya, kidogo kidogo
Kidogo kidogo tena. Mbona buyu la asali litajaa?
kibuyu kimejaa.
Basi hicho kidogo kidogo ndio
Na hivyo hivyo kibuyu hivyo hivyo kidogo huwa kinaisha kwa kulamba kidogo kidogo, umelamba ndio kinaisha.
imeisha.
Sasa ili wewe jaza.
Sasa bana, ndugu zetu wa Vodacom, baada ya kukwambia hivyo bana, wenyewe wamekwenda kwenye kidogo zaidi, kila mmoja aweze kufikiwa kuwekeza, mpaka mama muza vitumbua, miogo, nyanya, genge, sijui nini, sijui
Aweze kuwekeza vitumbua, mihogo, vifurushi vile vya nini. Yaani hapa haijalishi unafanya kazi gani.
mpaka kaka muuza simu za mtaani
Mpaka brother, mpaka rangi za kucha.
za sasa. Je, amefikiwa? Kwa sababu Vodacom wanakuambia kwamba wanakupa huduma ya wanamwezesha mteja kuwekeza kuanzia shilingi 1000 Mwekeza, na kwenye kuwekeza kuanzia shilingi 1000 unapata 13%.
1,000 kupitia Mwekeza. 13.
Imagine shilingi 1000 inakuwa 1130. Na hapo ni eneo la kwanza, usije ukadhani 1000 tu. Unaweza ukawekeza 5000, 7000, 2500, 2400, mpaka milioni, mpaka milioni 5, mpaka milioni 10, mpaka milioni 100 au na zaidi.
Ni wewe tu na nguvu zako za kuwekeza. Yaani hapo nataka ukijiwekea kila siku nauli zinazobaki tu kwenye usafiri, kwa nini weka buku, weka 500, weka 100 ngapi, weka tumbukiza, tumbukiza.
Yani weka buku, weka buku, weka buku, weka buku mbili, weka 500, weka 700. Buku, buku, anzia buku.
Yaani si unaweka leo, afu kesho unazitumbukiza zikiwa tayari shati 100 buku, unaweka, unaweka.
Zishafika buku. Umeona bwana? Umeona bana. Ukiwa na Mwekeza unaweza kuweka malengo siku yako ya kifedha, kufuatilia maendeleo ya uwekezaji kila siku na hata kutoa pesa muda wowote utakapohitaji.
Wote hitaji. Haubanwi.
Hawakubani. Kuna ile si ukishaweka inabidi usubiri mwaka mmoja, miaka mitatu, miaka mitano.
Miaka 3, mwaka mmoja.
Kaka, nimekabwa, sijui nini, amepata shida, sijui nani anaumwa, mwanangu nifanyaje?
Mwekeza hawana hayo mambo.
Hawa nayo mambo unaweza ukahitaji ukatoa.
Na faida yako inasomeka ujue.
Kama na faida, sikiliza sasa, faida inaingia, ngoja uje usikie. Zaidi ya yote, malipo ya faida yako yanalipwa moja kwa moja kwenye M-Pesa yako.
Moja kwa moja.
Ndio kitu ambacho nilikuwa nakuja kukizungumza.
Bwana.
Yaani ukiweka buku, simekuwa 1130, hii 130 inakuja kwenye M-Pesa yako direct.
Shwa.
Sure.
Kunaweza kushangaa tu siku umejisahau sahau ushangaa kwenye vipi tena hii?
Ndio, 130, imetoka wapi tena hii nini?
Kumbe faida yako imeingia.
Kumbe faida yako imeingia. Aha, alafu unasubiri nini sasa? Anza safari yako ya uwekezaji na Mwekeza leo, ufurahie ukuaji wa ukwasi wako.
Sasa ukitaka kuenjoy uwe na app ya M-Pesa app ile.
Bas.
Au kama ukiona hauna ile application ile ya M-Pesa,
Nyota mia moja, nyota 150 nyota 00 alama ya reli.
kisha naenda wapi?
Kisha bana anakwenda na uchague huduma za kifedha, kisha Mwekeza.
Mwekeza. Usisahau kabisa kwamba Mwekeza imeletwa kwako kwa ushirikiano wa Sanlam Investment East Africa,
Ndio
ikisimamiwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Masoko ya Mitaji Tanzania, yani CMSA.
ikisimamiwa CMSA. Vodacom, pamoja tunaweza.
Pamoja tunaweza.
Ukiwa mteja wa Vodacom, kufikia malengo yako ya kifedha kunarahisishwa siku hadi siku. Sasa tunakuletea huduma mpya itakayokuwezesha kupiga hatua. M-Wekeza inakupa nafasi ya kuwekeza pesa zako kwa siku, mwezi au mwaka mzima, huku ukiweza kupata faida ya hadi 13% kwa mwaka. Na kubwa kuliko, sasa unaweza kutumia kikokotoo cha mwekezaji kwenye M-Wekeza ndani ya M-Pesa Super App ili kukadiria faida yako kabla ya kuwekeza ili kufikia malengo yako. Tumia M-Pesa app au piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli kuanza safari yako ya mafanikio kwa kuwekeza na M-Pesa. M-Wekeza.
La goalkeeping hapa nchini.
Toa nyongo hiyo.
Eneo la goalkeeping, unapoamua kwenda kuchukua mtu kutoka taifa lingine, maana yake ni kwamba lazima afanye kitu extraordinary. Yaani umewacha hapo watu wa ndani, umekwenda nje, lazima umchukue mtu ambaye atafanya kitu extraordinary. Goalkeeper wa Pamba Jiji, Mohamed Kamara, hakuwa kwenye quality kabisa. Yaani hakuwa goalkeeper ambaye anavutia. Yaani hakuwa anafanya kazi yake kwa usahihi au kwa ufanisi. Sasa unajiuliza anakwenda kuchukuliwa kipa mgeni.
Ni kwa mechi ya jana tu au ni tabia yake?
Kwanza hata kucheza kwenyewe, yani umuone amecheza, muda anakaa muda mrefu bila kupata nafasi ya kucheza.
Sasa ukiona mtu anakaa benchi, tafsiri yake ndo ile unayoiona jana.
Jana kabisa. Anakaa bench. Kwa hiyo kusema kwamba anapata muda wa kucheza hapana. Sasa kumekuwa kuna marudio. Yaani kuna huyo mara amekuwepo John Noble, alikuaminika ni goalkeeper bora, kuna makosa anayafanya. Kuna makosa ambayo tumekuwa tukiona labda Nahimana anafanya, lakini Nahimana tunaweza tukamweka kwenye dunia yake kwa sababu amekuwepo kwa muda. Lakini huyu Ngeleka alikuwa anacheza pale Kagera Sugar, kuna makosa alikuwa anayafanya, anashtua. Nacho point yangu ni kwamba tukiamua kutoka kwenda kufuata, inabidi tulete wakina Diarra, wakina Pimpin Kamara, iwe ni Pamba, iwe ni Coast, iwe ni Kagera, iwe ni wapi.
Fedha.
Huwezi kama ni fedha chukua hapa ndani. Yaani watu hapa ndani sisi tunakosa hadi golikipa kwenye timu ya taifa. Alafu unakuja unakwenda unatuletea tena golikipa mwingine kwamba umemfuata nje naye anakuja kufanya madudu haya. Kipa hamna mpira naruka hata mmoja. Aruke ule ambao naona ni mwepesi sasa naufuata. Ila hii nyingine anaangalia, we golikipa wapi? Kwa hiyo hilo jambo mimi limenishtua. Kama mnaamua kuleta wachezaji ambao wametoka nje waje hapa ndani, hakikisha they are competitive, wanapata nafasi ya kucheza, wana compete dhidi ya waliopo ndani. Yaani kwamba anabaki mtu nje, aliyepo ndani kweli ana sababu ya kuwa ndani, anamfanya na huyo ashindani.
Ila
Utashindana sasa na Kamara na Dakave.
Ila Gift Choni, unajua tofauti ni kwamba golikipa anasajiliwa huyo mmoja, wakati wachezaji wa ndani wanasajiliwa wengi, kwa sababu hata wachezaji wa ndani mbona wapo ambao wanasajiliwa wanakuja ina temper, lakini sio kwamba ni wachezaji wabovu, ila inakuja mechi yani ligi inamkataa.
Kwani Pamba si wana wachezaji wengine wa ndani pale? Kuna achia Tegis, kuna yule mwingine pale alikuwa na Yonta Kamara. Yonta Kamara si amecheza vizuri kwenye kiwango cha yule mtu ni wa ndani, lakini ni mtu yes, unasema tuletee mchezaji kama huyu aje asumbue aliye nje.
Yule mtu.
Sasa kweli hata akiingia au anapokuwa kwenye kiwanja cha mazoezi, unaamini kwamba kuna competition kwa golikipa yule? Hamna bwana.
Kuna mmoja mwingine alimchungulia nani ukaenda mpira nje ule.
Ila nyie kuna
Nafikiri ilikuwa nani? Alipigia mbali.
Kibu nadhani, lakini
Yes, Kibu Dennis. Na hadi Mutale alitaka kulenga bana. Yaani ilikuwa ni wewe tu. Kipa hapana bana. Yule.
hivi dhana ya rotation Simba imeanza kukubali kuwezekana kuwa na wachezaji wa kuweza kufanya rotation, kwa sababu
imeanza kukubali kwa wachezaji kadhaa. Haikufanyika rotation kubwa jana kwa sababu almost kikosi kilichoanza ni kile ambacho mara nyingi kinaanza, lakini pale aliongezeka Okejepha. Na kuongezeka kwa Okejepha tuseme na Nouma kuanza, though Nouma amekuwa akipata nafasi ya kucheza. Yaani aliyeongezeka ni Okejepha unaweza ukasema, na alionyesha kitu cha tofauti. One of a classic day, yani ni kati ya mchezaji ambaye alionyesha kiwango kama vile anacheza kila siku. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mwalimu kuna wachezaji ambao nao anaweza akawa hawatumii, lakini hata akiopti kuwatumia kwenye mechi ngumu za kimashindano bado wanaweza wakampa kile ambacho anakihitaji. Kwa hiyo mwalimu rotation imeanza kwa namna moja ama nyingine kumlipa. Haikumlipa tu kwenye mechi ya kwanza, lakini baada ya hapo imekuwa ikimlipa tu. Yaani JKT kupata 1-0 ni matokeo ya mpira, yaani kuna ugumu wake kwenye ule uwanja.
ina tafsiri gani tunapomuona mechi ya pili sasa mara nyingi Ahoua anaonekana kama yuko pembeni?
Lakini tafsiri yake ni kwamba mwalimu ameona anampa kilicho bora zaidi kutokea pembeni. Lakini pia naona ni style ya Simba ya mwalimu. Mwalimu anapenda sana wachezaji watokee pembeni. Yaani hapa katikati ni kama huwa anapafifisha. Labda apate tena mtu wa kupiga inaweza ikawa ni bora zaidi. Huwa anapafifisha. Wewe ukiangalia zaidi utaona wing backs wake wanakimbilia pembeni. Wachezaji wake wengi ambao anaopt kuwatumia, awe Chasambi, awe Nouma, awe Mpanzu, Awe Kibu Dennis, unaona kabisa wengi wanapitia wapi? Pembeni. Ni staili yake ya kucheza. Then Ateba na Mukwala ndo watabaki wana roam hapa. Then anabidi apate mchezaji, kwa mfano kama Mavambo, naona anamfaa kwenye wachezaji ambaye anaweza akawa anatokea kwenye maeneo ya pale kwenye mwezi mchanga pale. Hao wanaokwenda pembeni wao wanapiga nini? Wanaleta zile V passes, inamkuta mtu ambaye anaweza kupiga kwenye eneo lile la mwezi mchanga. Mbona watu maji wataitamaa. Lakini na jana kidogo haikuwa inawalipa mwanzoni, ilikuwa ikipiga mipira either imekuwa mirefu mpaka nikajiuliza vipi Kapombe ndo fatigue ndo kuchoka ndo nini, mbona mipira mingi ilikuwa inaondoka inamuacha, lakini baadaye alikuja akafiti. Lakini kizuri aliyekuwa bora zaidi ni Mpanzu na Kibu Dennis anakwenda pembeni ana receive mpira cross au mipira ya chini. Kwa hiyo unaona ni mpango kazi tu wa mwalimu. Tazama hata mkwaju wa penalty ulivyopatikana, Mutale naye anatokea pembeni. Nadhani ni mpango kazi tu wa mwalimu, ana opt zaidi kuoverload eneo la pembeni, kuwapa space katikati ili kuwe kuna urahisi wa kufunga.
Sawa bwana, bado tuna